Sasa namkaribisha Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, pamoja na hotuba yake fupi aliyoitoa pale uwanja wa ndege. Ninaamini kwenye kadamnasi hii ana neno la kusema siku ya leo. Karibu baba.
Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, Washamu maaskofu mliopo, Balozi wa Marekani nchini Tanzania, mwakilishi katibu kutoka Wizara ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, waheshimiwa sana viongozi wa kiserikali na wa kisiasa, waheshimiwa sana mapadre, watawa, ndugu zetu wapendwa sana wa seminari, watoto wa kipapa, wageni wote mliopo, nanyi watendaji na wafanyakazi wa hapa Secretariat. Ninayo heshima ya kusimama mbele yenu na kuzungumza machache yanayohusu tukio hili kubwa la Tanzania kumpata kardinali mwingine ambaye ndiye huyu Kardinali Protasi Rugambwa. Tunamshukuru Mungu, tunampongeza Baba Rugambwa. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunasema mosi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa uwezo wa kukutana hapa. Vile vile tunamshukuru sana kwa kumjalia mtumishi wake Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa kustahili kuteuliwa kuwa kardinali. Pia tunampongeza sana kardinali wetu mpya. Tunakupongeza sana Baba Mwadhama Protasi Rugambwa kwa kuteuliwa na kusimikwa rasmi kwa mmoja wa makardinali katika Kanisa Katoliki ulimwenguni. Baba Mtakatifu amekuamini na kukuteua. Ni tendo la heshima kubwa kwako na kwa Watanzania wote. Tunaamini imani ya Baba Mtakatifu kwako na kwetu itaendelea kuwa thabiti. Jambo jingine, tunatoa shukrani kwenu nyote mliotambua umuhimu wa nafasi aliyopewa ndugu yetu na mkamdhamiria kumwonyesha utayari wa kushirikiana naye. Tunafurahi kuona kuwa serikali, vyama na taasisi huru wakiwemo mabalozi mmetambua na kutilia maanani uteuzi huu wa Mwadhama Kardinali Rugambwa. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaahidi kuendelea kuzingatia maadili yake, ukiwemo wajibu wa kuheshimu istahilivyo mamlaka na kutoa ushirikiano wa dhati kwa watu wote kwa mambo yote yanayokusudiwa, na wajibu wa kiaskofu wa kuendelea kudhihirisha utume wake unaokusudia kuleta ukombozi wa mwanadamu. Baba Mwadhama Rugambwa, tunakuahidi ushirikiano katika kutekeleza wajibu wako huo. Bila shaka Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo hataacha huruka yake njema ya kufundisha, kuongoza, kushauri na kuombea. Yeye atakusaidia kama anavyoendelea kutusaidia sisi maaskofu wote kwa sala, ushauri na mifano mizuri. Hivyo Baba Rugambwa, usijisikie una mzigo wa kubeba peke yako. Unao wenzako, unao wazee wako, na vile vile lipo taifa zima la Tanzania ambao wamesha kuonyesha nia ya dhati ya kupokea kwa furaha na kushirikiana na wewe. Hapa Secretariat ujisikie ndipo nyumbani pako katika urika wa kiaskofu. Tunakuomba ushirikiane nasi kuliendeleza taifa letu kwa Mujibu wa utume kama tulivyoagizwa na Yesu Kristo. Waheshimiwa wageni wetu na nyote mliomo humu, asanteni kwa kuitikia mwaliko wetu. Tunawaomba tuzidi kushirikiana ili katika yote Mwenyezi Mungu apewe utukufu kwa utendaji wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa nasaha zako jioni ya leo.